Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni matumaini yangu umekaa tayari kabisa kujua ni nini kilichojitokeza kwenye entertainment siku ya leo. Na leo tuko na Baba Levo ambaye ametufanyia kitu cha surprise kidogo. Kumkana Diamond Platnumz ni kitu ambacho wengi hawajaamini. Ameukana uchawa rasmi leo kwamba yeye si chawa tena wa Diamond Platnumz. Ni kwa nini na imekuwaje mpaka amefikia kutoa kauli hiyo? Je, kaachana na Diamond Platnumz? Je, hataki kumsikia au kuna kitu amemtibua Diamond Platnumz? Yote nitakujuza hapa hapa kupitia Hatua TV. Jambo la msingi ni kuungana nami sambamba kabisa mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utajua ukweli uko wapi, kwa nini Baba Levo ameukataa rasmi uchawa. Imekuwaje? Je, ni baada ya Diamond kumuita jina hilo jipya au imekuwaje? Ungana nami sambamba, usahau kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, basi bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unaungana na kundi kubwa kabisa la familia ya Hatua TV popote pale walipo. Lakini pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV na kushirikisha ndugu jamaa na rafiki kwa kushare video zetu. Dunia siku zote huwa haiishi vituko, lakini dunia huwa ni sehemu njema zaidi ya kuishi pindi ambapo binadamu tutaamua kuwa wema wote kwa kila mmoja na kuwa mwema kwa mwenzie. Nadhani niweza nisieleweke moja kwa moja ni kwa nini nazungumzia hili. Nadhani utanielewa baadaye baada ya kuzungumza histori ambayo Baba Levo leo ameamua kutusurprise. Nafahamu wengi tunajua wazi kabisa namna ambavyo Baba Levo amekuwa ni sehemu ya kukuza ama kuendeleza lile battle kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Wengi tunajua ni kwa namna gani kesi yoyote ile inayomhusu Diamond Platnumz Baba Levo anaibeba. Nadhani ni wengi tunaelewa ni kwa kiasi gani Baba Levo alizungumza hadharani kwamba yeyote atakayemgusa Diamond Platnumz basi atakumbana naye yeye moja kwa moja. Na ndio maana hata juzi kati hapa mara baada ya P-Funk Majani kuzungumzia unyonyaji unaoendelea pale WCB baada ya Rayvanny kuondoka, mtu wa kwanza kureact, mtu wa kwanza kujibu si Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hajazungumza chochote mpaka sasa isipokuwa alikuwa ni Baba Levo pamoja na Sallam SK. Hii ni maana halisi ya chawa. Na yeye anajiita kabisa Chawa Promax na amelikuza jina hilo, kila mmoja akiamini kwamba hakuna chawa ambaye anaweza kawa chawa kumfikia Baba Levo. Lakini leo rasmi amesema hataki uchawa tena na yeye si chawa. Na hii inatokana na kile alichokizungumza kwamba mara baada ya Diamond Platnumz kutoka nje, wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alikuwa nje kwa muda mrefu ambako alikuwa na show zake akiendelea nazo za 4 World Tour ambayo ameifanya katika nchi tofauti tofauti, lakini mwishoni hapa alikuwa katika nchi ya Ujerumani ambako ameperform vizuri na of course amezunguka nchi tofauti tofauti za Ulaya, ameiwakilisha vema nchi na amefanya show ambayo kiuhalisia, tukiacha pembeni unafiki, ni moja kati ya show ambazo tunaweza tukampongeza. Sasa mara baada ya kurudi nchini akawa ameleta zawadi kwa baadhi ya watu wake muhimu. Tunafahamu alivyotoka Ujerumani akaenda Paris Ufaransa, ambako alienda kula bata kidogo na Zuchu. Tuliona mapicha na videos tofauti tofauti wakiwa kwenye migahawa yenye thamani kubwa zaidi ya fedha, lakini pia wakienjoy maisha huko nchini Ufaransa. Sasa aliporejea nchini, inasemekana ameleta zawadi tofauti tofauti kwa watu wake muhimu na wa karibu. Unajua Baba Levo kapata zawadi gani? Sasa Baba Levo rasmi ameletewa zawadi ya vazi ya makiumbo cha Spider, ambako inasemekana ndilo litakuwa jina lake jipya, na amesema yeye ameamua kuwa buibui, the Spider-Man. Kwa sasa si chawa tena Promax, bali ni Spider. Alivyoulizwa ni kwa nini amejiita Spider, anasema kwa sababu Spider ana mambo mengi, hata chawa mwenyewe unaweza ukanasa kwa Spider. Kwa hiyo mimi ni Spider ambaye hata machawa wote wanaweza kanasa kwangu. Na saa hizi naenda kuingia kwenye mahusiano na mzungu, basi pia na mimi nitahitaji chawa ambaye anaweza kanasa kwa Spider. Ikumbukwe kwamba hii si mara ya kwanza kwa Baba Levo Achana na cheo cha uchawa ambako alisema rasmi kwamba Diamond Platnumz saizi nadhani nimeshakuwa, naomba unibadilishe kitengo, na naomba hii issue ya uchawa unibadilishie, kama itakupendeza unipe nafasi nyingine ama cheo kingine, unipandishe cheo nitoke kwenye uchawa niingie kwenye cheo kingine. Sasa sijajua kama ndo ameshatolewa kwenye uchawa na kuingia kwenye cheo kingine hicho cha Spider-Man. Hayo ni maswali ambayo tunamwachia Baba Levo pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Sambamba na hilo, amesema yeye bado hakuna mtu yoyote anayemwona anaweza akamlinganisha na Diamond Platnumz. Anasema yeyote anayeenda kwa upande wake ni lazima mlinganishe kwenye pesa. Je, anamzidi Diamond Platnumz? Anasema hawezi kumsaliti Diamond Platnumz kirahisi kwa sasa kwa pesa ambazo anaamini zinaweza zikazidi ama zisifike hata nafasi kwa zile ambazo yeye anazipata kwa Naseeb Abdul. Ni kitu ambacho kiuhalisia unaweza ukahisi ni maajabu ama ni uchizi, lakini mwamba anajua anachokifanya. Na alishasema yeye ametumwa Dar es Salaam ama amekuja Dar es Salaam kuitafuta pesa, na ndio maana wakiungana na ndugu yake Mwijaku basi huzungumza yale ambayo wao wanayajua, lakini wanaamini ni kwa namna gani anapiga pesa. Anasema kwa mfano moja kitu ambacho amekizungumza leo Baba Levo ni kwamba ana makampuni zaidi ya 7 ambayo anafanya nayo kazi, na yote hayo yanamlipa vizuri. Yote inatokana na mdomo, lakini inatokana pia na mwongozo wa Diamond Platnumz, na ndio maana anasema hawezi kumwacha na atakubali jina hilo la Spider-Man. Kwa hiyo yeye hatokuwa chawa wa Diamond Platnumz tena, bali ni Spider-Man wa Diamond Platnumz ambaye amenasa na amenasa kweli kwa Naseeb Abdul. So hiki ni kisa ambacho Baba Levo ameamua kushare nasi leo, huku akisisitiza kwamba muda wowote ataingia kwenye ndoa na mzungu. Kama ulikuwa unasubiri ni lini Baba Levo ataoa, basi subiri mwakani, amekwambia ataoa mzungu. Na kuna kipindi unakumbuka Baba Levo hii vitonga bwana, ni vitu ambavyo yeye na ndugu yake Mwijaku wanavipiga sana. Aliahirisha birthday ceremony yake, akasema ataisogeza mbele mpaka Diamond Platnumz awepo, kwa sababu hawezi akafanya, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa nje ughaibuni kwa ajili ya show. Akasema atamsubiri mpaka atakaporudi, na kilichotokea ni neema, kwa sababu gharama nzima ya eneo ambalo yeye angekodi na angefanyia party hiyo, Diamond Platnumz alisema atailipia. Hivyo ikawa ni issue njema zaidi kwa bwana Baba Levo na kumhakikishia zaidi kwamba anaweza akawa katika sehemu nzuri sana ya kufanya show yake vema kabisa na wala bila kubugudhiwa na mtu awaye yeyote, na ikamfanya akafanya show yenye kiwango kikubwa. Lakini pia na ni kweli bwana, show yake ilikuwa nzuri, bonge moja la birthday party, mastaa kibao walijitokeza na walimsapoti kinoma noma. Unamwambia nini Spider-Man Buibui, jina jipya la Baba Levo mjini? Tuachie comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Lakini pia usisahau subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, maana tutazidi kukuletea updates tofauti tofauti mbali mbali, zote kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutahakikisha unazipata popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.